Karibu popote pale ambapo unapatikana moja kwa moja ukipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tumedumu kukusogezea kwa undani zaidi, na kubwa kuliko ambalo leo hii tunalitazama ni kuhusiana na sajili ambazo zimefanywa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia nafasi za wachezaji wale ambao wamesajiliwa sasa rasmi na wale wengine ambao tayari wamekwisha kukutwa ndani ya timu. Hatima yao ni vipi? Wanaweza wakabakia ama pengine wanaweza wakawapisha wale ambao wamesajiliwa na ni maingizo mapya ndani ya timu kiujumla wake. Simba imevimba na usajili mpya wa beki wa kulia Israel Patrick Mwenda, ambapo kauli ya kaimu msemaji wa Simba Ezekiel Kamwaga ameandika kwamba tayari usajili wake umeonekana kulipa kwa Profesa Didier Da Rosa Gomes, ambapo sasa amerizika kuweka kando ama kumweka kando ama kumuondoa ndani ya kikosi cha kwanza mchezaji wake ambaye alikuwa akimtumia mara kwa mara ambaye ni Shomari Kapombe na kutoa fursa kwa kinda huyo. Sasa Profesa Didier Da Rosa Gomes yeye ameona kwamba Patrick Israel Mwenda anaweza akawa ni moja kati ya chaguo lake sahihi la kuweza kumtumia kwa sababu amemtumia Shomari Kapombe kwa muda mrefu. Msimu uliopita Gomes alionekana kukosa mbadala sahihi wa Kapombe na kulazimika kila mara kumtumia katika kila mchezo baada ya David Kameta Duchu kushindwa kuonyesha upinzani aliokuwa akihitaji, jambo ambalo sasa limezibwa na kinda huyo kutokea ndani ya KMC. Kwa hiyo Patrick Israel Mwenda ameonekana kwanza mara baada ya kucheza kwenye timu ya taifa na kufanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya mabeki ambao wana umri mdogo ambao wanafanya vizuri zaidi, ukiachana mbali na David Kameta Duchu ambaye ametolewa kwa mkopo. Sasa ukirejea ukija kuangalia uwezo wa Shomari Kapombe ni moja kati ya beki ambaye anafanya vizuri, lakini pia ukiangalia umri wake pia unaruhusu kwa ile ambacho anakifanya uwanjani. Yaani kwa tathmini ukimwangalia Shomari Kapombe na uwezo wake anapokuwepo uwanjani na kadiri ambavyo anacheza anapanda na kushuka na amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye ni backup kubwa sana kwa timu. Yaani anaweza akainusuru timu kwenye wakati ambao ni mgumu, lakini pia wakati huo ni moja kati ya beki ambaye anaweza akapandisha mashambulizi na kushambulia. Tunasemaga kwamba muda wote anaweza akamwaga maji na maji yake yanaweza akaleta madhara kwenye eneo la timu pinzani anapokuwepo uwanjani. Taarifa ya kaimu msemaji wa Simba Ezekiel Kamwaga imeeleza kwamba ni wazi kwamba kocha Gomes amehusishwa kumpumzisha baada ya kufanikiwa kupata mbadala wake sahihi ambaye sasa ni Patrick Israel Mwenda. Kapombe, jambo ambalo mwanzoni lilikuwa kimya kimya ama lilikuwa likimnyima usingizi Profesa Didier Rosa Gomes, sasa limepata suluhisho, yani limepata sasa mwarobaini wake kwa upande huo, kwa sababu sasa kocha ameona kwamba Patrick anaweza akaja akaziba pengo ama anaweza akaja akampa backup ama akampa msaada mkubwa zaidi Shomari Kapombe anapokuwepo uwanjani, kwamba najaribu kuangalia Simba anaenda kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wakati huo Simba anashiriki kwenye michuano ya Ngarambe ligi kuu Tanzania bara, wakati huo pia akijipanga kushiriki kwenye mechi za Azam Federation Cup, lakini pia huenda tukashuhudia tamasha lile la Simba Super Cup na lenyewe pia likawepo, kwa sababu mchezaji akitumika muda mrefu na quality yenyewe pia inapungua, kwa sababu akiwa anacheza leo, kesho kutwa tena anamkia anacheza, na maana kwamba tunaona uwezo wa mchezaji kwamba ukidrop kila siku anapokuwepo kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo kwa kupata nafasi hiyo kuweza kumpata mtu ambaye atasaidiana naye, msaada mkubwa ambaye amepata ndani ya timu, basi itakuwa ni moja kati ya nafasi ambayo ni sahihi pia kwa upande huo. Mashabiki wetu ni wengi. Awali walikuwa hawaamini katika usajili wetu wa vijana wenye umri mdogo tuliowapa nafasi kwa msimu huu, ila kiukweli kwa benchi la ufundi sasa hivi linachekelea tu baada ya usajili hizi kuonyesha matunda, hasa kwanza kwa safu ya ulinzi wa kile ambapo tumemuongeza Patrick Israel Mwenda. Mwenda ana kiwango bora sana na ametokea ndani ya kikosi cha KMC kiasi ya kwamba ameshawishi kocha hadi aweze tena kuhusu Kapombe hata akiamua kama alivyokuwa mwanzoni. Kocha amesema kwamba Kapombe kama atapata matatizo ama majeraha ambayo alikuwa ameyapata awali, basi hakutakuwa na tatizo lolote kwa sababu Patrick Israel Mwenda amekuja kuziba pengo lake sasa rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Maoni ni moja kati ya sehemu ambayo ni sahihi, unaweza ukaniachia moja kwa moja kupitia hapa hapa ndani ya Sport Vibe na mimi nikapita nazo bila kupepesa jicho, lakini pia unaweza ukatujuza unatupokea ukiwa wapi na mambo yakawa mazuri kweli kweli, na unaweza ukatuambia pia unafurahia vipi taarifa zetu mbalimbali za kimichezo ambazo tumedumu kukusogezea moja kwa moja. Na wakati nilikuwa nasoma taarifa hiyo, tayari nimekwisha pata jumbe ambazo zimenifikia moja kwa moja. Kijana apambane, taifa linamtegemea. Anasema Simba inazidi kufunguka, kupanuka na kunawiri kinyume na vile ambavyo tulivyotegemea. Yule aliyetakiwa aliyeombewa mabaya, kwani yameanza kuonekana sasa ndani ya Simba. Simba ni level nyingine brother, lakini anasema tusubiri msimu uanze, hacheni miemko, hapo baadaye tutajua nani atakuja kufanya vizuri. Safi sana kwa wachezaji wengi wenye kiwango hususan wazao, lakini anasema tusubiri muda utaongea. Hao ni baadhi ya mashabiki ambao wameacha maoni yao kupitia hapa hapa ndani ya Sport Vibe, ambapo tunaangazia habari mbalimbali za kimichezo na kutazama kiunagaubaga zaidi namna ambavyo taarifa zilivyokaa, na kadiri ambavyo tunazidi kuzipokea taarifa hizi ni hivyo ambavyo na sisi tunadumu kukusogezea kila wakati ili uzipate kuzipokea kwa kina zaidi na kuzifanyia kazi na kufahamu nini ambacho kinaendelea sasa kwenye timu yako moja kwa moja. Ukimtazama Shomari Kapombe ni moja kati ya beki ambaye ameunda ukuta wa wekundu wa Msimbazi Simba, akisaidiana na pacha wake ambaye ni Mohamed Hussein. Lakini pia ukimzungumza Mohamed Hussein, ukimzungumza mtu kama Pascal Seje Wawa, ukimzungumza mtu kama Rasto Edward Nyoni, ukimzungumza mtu kama Joash Onyango, Pascal Seje Wawa, hao ni madefender ambao wanaunda ukuta wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa umaridadi wa hali ya juu, na msimu uliopita tumeona kazi nzuri ambao walikuwa wamefanya, lakini pia tumemwona Shomari Kapombe pamoja na Hussein ambao wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafungua uwanja, wanapitia pembezoni mwa uwanja, yani mstari ule uwanja ambao ni wa vertical, wao wanahakikisha kwamba wanafuata ule mstari mpaka mwisho kuhakikisha kwamba wanapandisha timu, wanawasaidia wachezaji hususan namba 10 pamoja na namba 11 pamoja na namba 7. Wamekuwa wakicheza kwa kurelax. Sasa uwezo wa Duncan Nyoni ambaye amekuja ndani ya Simba naye pia anacheza beki, na uwezo wa Enoch Baka ambaye pia anacheza beki, lakini pia tunamzungumza bwana mdogo ambaye ni mzao Patrick Israel Mwenda ambaye pia naye anacheza beki. Anaweza akaja akachukua mikoba ya Ibrahim Ame ambaye ametolewa akaenda ndani ya Mtibwa kwa mkopo, ama itaenda kuaje? Sasa ukijaribu kuangalia namna ambavyo Patrick Israel Mwenda anacheza ni tofauti kidogo na vile namna ambavyo Shomari Kapombe anacheza, na ni tofauti kidogo na vile ambavyo anacheza Ibrahim Ame, na tofauti na vile ambavyo anacheza Enoch Banga. Kwa hiyo rekodi yake na sifa yake ni tofauti, yani kila mmoja na sifa yake anapoingia uwanjani, lakini kila mmoja ana uwezo wake na namna yake ya kucheza mchezo wa kisasa, kwa sababu sasa hivi wachezaji wengi wanacheza mchezo wa kisasa, wanafundishwa pia mifumo ya kisasa na makocha wao ambao wanawafundisha. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwenye idara ya ushambuliaji kwa upande wa Profesa Didier Da Rosa Gomes kuna jambo ambalo amelipata kwa sasa moja kwa moja kwa upande wa kuwasajili wachezaji hao wenye umri mdogo wa kuja kutumika na kufanya kazi kubwa zaidi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo yanaleta mchango mkubwa zaidi kuwa na walinzi wengi, kwa sababu yule adui mkubwa, yani nazungumzia injury kwa wachezaji, linaweza likamkuta mtu wowote yule. Kwa hiyo unakuta kwamba huyu amepata maswaibu, yule amepata matatizo, basi pengine mwingine anaweza akatumika na akaja akaziba pengo hilo kwa usawasawa na kwa umaridadi wa hali ya juu zaidi. Kwa hiyo pongezi na kongole kubwa kwa benchi la ufundi la wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa king mwenyewe ndani ya Simba ambaye ni Profesa Didier Da Rosa Gomes akishirikiana na Thierry Timana pamoja na Suleiman Matola. Vichwa vitatu ndani ya timu moja katikati ya wachezaji wengi ambao wanahitajika.